Ulikuwa mimi nimekungoja hapa.
Mimi ndio huyu.
Umeniambia huko na kumbe umetoka.
Nimetoka huko washroom, sasa nimerudi.
Oh.
Mm.
Sawa sawa. Sasa mimi kuja tu kuona kidogo tu alafu nitoke.
Mm.
Nilikuwa nataka kufika town.
Mm.
Nikaona lazima nipitie hapa nikusalimie.
So umefanya vizuri.
Sijui vile nakupendanga.
Eh, najua tu vile unanipendanga.
Mimi sasa nilikuwa nimetaka ile nilikuwa nataka kuambia kesho.
Umefanya vizuri.
Sasa nilikuwa nataka twende tutembeeko.
Mm.
Tutembeeka at least hata twende Kaswimo.
Tunaenda kutembea wapi?
Tukunywa hata ka juice.
Eh. Nakupendeanga hapo.
Sasa hivi tafuta ile nguo yako best.
Mm.
Hey, hey. Mr. Loverbird na Mrs. Loverbird.
Nini?
Ni ajeni.
Poa.
Amekuambia, hey bro.
Umechangamuka aje?
Uliacha siku hizi kuuza omena kwa soko?
Omena?
Ama umeacha kuwa mvuvi wa samaki sasa unavua binadamu? Naona kesho.
Eh? Ti omena.
Wewe shida yako nini?
Yaani
Hmm?
Story tumekuwa tukipiga hapa story baada ya kusalimia na kupita unakuja kuleta.
Si nimeuliza tu Lovebirds kama ulikuwa umeacha hiyo kazi ya kuuza omena.
Wewe bwana, tuzoeane.
Sikuzoeana.
Tuzoeane.
Yaani umeacha kuvua samaki, siku hizi unavua.
mm.
Wewe kazi ya kuanika mattress nimekojolea imekushinda
Umekuwa mvuvi wa watu.
Anajua tu kuangalia za watu.
na kupigwa kwa watu kwa majirani ukiba kuku. Umekuja kuangalia tu.
Mama, mwanaume mzima wewe tu unakuja tu kama lazima unakuja tu kuangalia za watu wewe.
Umeacha hiyo kazi? Ada.
Mama.
Toka hapa.
Yaani we? Yaani hata huyu kijana, yaani anakuja kama lazima anakuja hapa kutuharibia stage yetu.
Tena. Hata ananga aibu.
Hata mimi nashangaa na yeye. Eh? Hmm.
Siwacha mimi niende hivi.
Sawa.
Eh, alafu nitakukol. But kesho jipange vile tumesema, sawa?
Sawa. Utakuja kunichukua saa ngapi?
Nitakupiki saa 3 asubuhi.
Sawa, saa 3 kamili. Haya.
Sawa sawa.
Poa.
Omukachi_production. Aha. Surusi.